Kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Idara ya nyumba nchini imesherehekea miaka 70 ili kuelezea safari ya umiliki wa nyumba za bei nafuu 300,000. Imebainika kuwa idadi ya wanaotaka nyumba hizo imeongezeka pakubwa. Waziri wa Ardhi na Nyumba na Maendeleo ya Miji Alice Wahome amesema hii imetokana na kuongezeka maradufu kwa idadi ya Wakenya wanaoishi mijini.
Wakenya kutoka matabaka mbalimbali walikusanyika jijini Nairobi huku idara ya nyumba nchini ikisherehekea miaka 70 tangu kuzinduliwa kwake. Hii ni licha ya asilimia 70 ya Wakenya wanaoishi mijini kuishi kwa hali duni bila uwezekano wa kupata mahitaji ya msingi. Hayo yakijiri, idara hiyo inasema imeweka mikakati ya malengo mapya, huku akisema Wakenya wanaotaka kumiliki nyumba za bei nafuu za serikali wanaendelea kuongezeka kila kuchao.
We honor the past, celebrate the present, and look forward to a future filled with promise and potential.
Kwa sasa idara hiyo inalenga malengo matano makuu.
Those who are hiding have a very short time, and the law will catch up with you, and we shall for sure come for you if you still continue stealing. And you know how things are done in this bill environment.
Hata hivyo, mkuu wa utumishi wa tume ya huduma za umma Felix Koskei ameapa wote watakaopatikana na tuhuma za ufisadi wataadhibiwa vikali.
Asante sana kwa